Kilimanjaro, wakulima wa mirungi katika wilaya Same wametakiwa kuachana na kilimo hicho, badala yake wajihusishe na kilimo halali cha mazao kama vile tangawizi, mahindi, kahawa na mbogamboga, na kwamba serikali haitasita kuwachukulia hatua za kisheria watakaobainika kulima, kusafirisha ama kuuza mirungi.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki ametoa agizo hilo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Tae akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya ya Same muda mfupi baada ya kuteketeza mirungi iliyofyekwa na wananchi, ikiwa ni mwendelezo wa kuitokomeza katika wilaya hiyo.
Lazima tukatae maisha hayo kwa kufanya shughuli ambayo ni halali inayokubalika na serikali. Mazao kwa mtiririko wa maji niliyouona huu, tukija siku nyingine hapa hatutazungumza na mtu, ni utekelezaji tu wa kukamata wenye mashamba na kuwapeleka katika vyombo vya sheria.
Aidha, mkuu wa mkoa amewaonyesha vidole wenye viti na watendaji wa vijiji na kata watakaoshindwa kutekeleza wajibu wao katika kuhakikisha wanasimamia vyema utekelezaji wa zoezi la kutokomeza mirungi katika wilaya hiyo. Awali akisoma taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki kuhusu utekelezaji wa agizo la serikali la kuwataka wakulima kung'oa wenyewe mirungi yao, mkuu wa wilaya Same Bi Rosemary Senyamule amesema robo tatu ya mashamba yanayolimwa mirungi wilayani humo tayari wakulima wameing'oa wenyewe kwa hiari yao.
Tunakupongeza wewe binafsi pamoja na uongozi wote wa mkoa kwa juhudi ulizoendelea kuzifanya zilizopelekea wananchi kutoa miti ya mirungi kutoka idadi ya 861 waliokuwa wamestawisha mirungi mpaka sasa kufikia watu wanaokadiriwa kufikia 219 ambao bado hawajang'oa mirungi.
Sisi tunaomba serikali kama serikali itutafutie zao mbadala ili wananchi wasije wakaishi katika maisha hatarishi.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili linalolima mirungi katika kijiji cha Tae wilayani Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.